Tanzania, uturehemu taifa letu la Tanzania, nchi yetu Baba tunaileta machoni pako, e Mfalme. Umesema tukiomba Mungu utasikia toka mbingu zako teule. Ninaomba amani juu ya taifa, ninaomba uponyaji juu ya taifa, ninaomba Mungu kwa jina la Yesu Kristo, taifa letu la Tanzania, wakubwa kwa wadogo, Mungu mkono wako ukaweze kuonekana, uweza wako Mungu juu ya taifa letu ukaliondole.
Ee Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, tunakushukuru sana kwa ajili ya siku hii ya leo ambayo tumekutana kwa ajili ya kuomba ulinzi na usalama juu ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndio amiri jeshi mkuu. Tunaomba ulinzi juu ya makamu wa rais wetu, tunaomba ulinzi juu ya waziri mkuu, tunaomba ulinzi juu ya mahakama zetu zote, tunaomba ulinzi juu ya bunge letu tukufu, tunaomba ulinzi juu ya vyombo vyetu vyote vya ulinzi na usalama, amani ndani ya mikoa yetu yote, hasa katika mkoa wetu wa Mara. Ulinzi wako na usalama wako ukasimame katikati ya maisha yetu. Ulinzi wako Mungu ukasimame juu ya wilaya zetu zote, hasa katika wilaya yetu ya Tarime. Amani yako Mwenyezi Mungu ikatawale na utulivu uwe ndani ya mipaka yetu yote iliyoizunguka nchi yetu ya Tanzania pamoja na wilaya yetu ya Tarime. Tukinge na watu wenye nia mbaya, utuepushe na watu wenye nia ovu na nchi yetu ya Tanzania pamoja na wilaya yetu ya Tarime. Makabila yasiwe sababu ya kutugawa na kuiondoa amani ambayo umetupa na utulivu ulioweka katika nchi yetu. Dini zisiwe ni chanzo cha kutugawa na kuondoa usalama ambao umeweka katikati ya maisha yetu. Vyama vingi visiwe ni chanzo cha kutugawanya na kuondoa kibali cha amani na usalama ambao umeweka katikati ya maisha yetu. Namwombea ulinzi na usalama mkuu wetu wa wilaya yetu ya Tarime. Mungu akuzidishie hekima na maarifa ya kuweza kutuongoza katika haki na kweli katikati ya maisha ya watu ambao Mungu amewaweka kuongoza mbele za macho yako. Lakini Mungu awalinde wasaidizi wako wote, aendelee kuwakuza katika hofu yake. Tanzania ni kitovu cha amani duniani kote. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ilinde Tanzania, weka neema na kibali, ulinzi na usalama katikati ya nchi yetu ya Tanzania, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen.
Langu naitwa Askofu Julius Mbaraka. Mimi ni mwenyekiti wa makanisa ya Kipentekosti hapa Sirari Kata. Namshukuru Mungu kwa sababu siku hii ya leo tumekuwa na kongamano zuri sana la maombi ambalo linajumuisha makanisa yote, dini zote, tukiwa tunaiombea Tanzania. Tukiwa tunaiombea Tanzania ili ya kwamba nchi yetu ya Tanzania iwe nchi ya amani na utulivu na ushindi. Tumekuwa tukiombea pia na uchumi. Tunaombea uchumi wa Tanzania uwe mzuri. Tunaombea wafanyabiashara wafanye kazi vizuri. Ndio maana tulifika mahali tukaona kwamba ni vema tumwalike mkuu wa wilaya ya Tarime aweze kuwepo mahali hapa, aweze kushuhudia maombi haya ambayo tumeandaa kongamano siku hii ya leo. Na ninashukuru kufika kwake, amefanyika kwa baraka kwetu, na tunafurahia sana kuona kwamba viongozi wa serikali wakiungana na makanisa ili tufanye kazi pamoja, ili wanadamu waweze kumjua Mungu zaidi, hata viongozi wanapozungumza. Tukiwa tunaelekea kipindi cha uchaguzi, nalo jambo hili tumeliombea sana, ili ya kwamba viongozi wanaoenda kuchaguliwa wawe ni viongozi wazuri pasipo kulumbana, iwe ni amani na utulivu. Tumeendelea kuombea kipindi hiki cha uchaguzi, uchaguzi uwe mzuri na utulivu sana, tukifanya kazi vizuri kwa ushirikiano mzuri. Asante sana.
Kwa majina naitwa Elisha Simeon Kaduri. Ni mwenyeji wa mji wa Sirari.
pia ni makamu mwenyekiti wa CPCT kata yetu ya Sirari CGR. Tuko hapa leo kwa ajili ya kongamano la maombi kwa ajili ya kuombea nchi yetu na rais wetu pamoja na majeshi yetu, lakini pia tuko kwa ajili ya kuombea uchaguzi ulioko mbele yetu na kuiombea amani nchi yetu ya Tanzania.
Ndiye mwenye mji atukaribishe ili tuingie tunene neno. Mnasemaje wasikilizaji?
Kwa hiyo tunaamini kongamano hili limekuwa bora na limefana sana, maana pia tumekuwa na mgeni wetu mkuu wa wilaya, naye ana mambo mengi aliyazungumza ya baraka.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Inapendeza, mwambie jirani yako inapendeza tukikaa namna hii mbele za Bwana, inapendeza.
Kwa hiyo tunaamini kabisa kuwa kongamano hili limekuwa la baraka, na tunamshukuru Mungu kwa sababu ametuwezesha na ametusaidia, na wageni wote waliofika wamenogesha sana kongamano hili.
Bwana Yesu asifiwe.
Asante sana kwa kukaribia na kuja kwenye kongamano.
Ninawakaribisha katika ibada hii.
Mungu awabariki sana.
Jina langu naitwa Renatus Mlokozi Elias, askofu wa makanisa ya Bethel Affirmed Church of Tanzania mkoa wa Mara. Kwanza ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambayo ni siku maalum kwa ajili ya maombi ya kuliombea taifa na kuombea pamoja na wilaya yetu na kata yetu ya Sirari. Lengo letu kuu tunakusudia kuomba mbele za Mungu ili Mungu aweze kuleta kutupa amani, nguvu na mshikamano wakati wa uchaguzi ulioko mbele yetu wa serikali za mitaa, pamoja na kuleta amani kwa ajili ya nchi yetu ili kusaidia uchumi na kuboresha mazingira kwa kupitia kwa Mungu wetu. Kwa hiyo tuna furaha sana na tumefurahi sana kuwa na mgeni wetu ambaye pia amekuja kuwa pamoja nasi kwa ajili ya kuiombea nchi yetu ya.